Wanasema mmefurahia sare.
Hapana. Unaona hii sura ni ya kufurahi kaka?
Eh?
Unafurahi, unafurahiaje sare kwa Singida?
Ndio wanachozungumza Singida.
Hapana, ni matokeo mabaya kwetu, na nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki wetu. Huu uwanja ni mkubwa sana. Kwa hiyo ukiona unaona idadi kubwa ya mashabiki ujue ni idadi kubwa. Yaani ukiwachukua ukawapeleka kwenye kiberiti kile cha ndugu yangu Chukuchuku pale, wengine wanabaki nje. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo niwaombe radhi mashabiki wetu kwa alama moja. Haya hayakuwa matarajio yetu. Hatujaridhika na hiki ambacho tumekipata. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kuna kitu kinaitwa bahati sometimes, ndio kile kilichotokea. Mimi actually hata penalty yenyewe sijaiona, sijui ilikuwaje.
Ambaye nani ana bahati sasa leo?
Nitakwenda kuangalia hao waliopata penalty dakika ya 93. Yani nitakwenda kuangalia marudio. Kwa hiyo siwezi kusema kama, yani siwezi kusema chochote, lakini nilikuwa naangalia yani mazingira yake ndo nilikuwa nitakwenda kuiangalia tena nirudie, nisiseme chochote kwenye hilo, lakini tulikuwa tunaamini mechi hii ilikuwa tunaondoka na alama tatu, kwa sababu tulikuwa tuna kila sababu ya kuondoka na alama tatu.
Ulikuwa uangalie mpira au mazingira yake ndo hujaelewa?
Tuko nyumbani, mashabiki wamejitokeza, wana imani na sisi, timu imecheza vizuri, tuna wachezaji wazuri, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo si matokeo ambayo tumeyafurahia, tumesikitishwa sana na matokeo haya, na nichukue tena fursa hii kuwaomba radhi mashabiki, lakini niwaahidi machungu ya leo tunakwenda kuyalipa kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Yaani hizi nafasi ambazo sisi tunazipoteza, yaani kuna siku tukikaa vizuri pale mbele kuna mtu atakula hamsa.
Kuna mtu atajia kwenye mfumo. Eh?
I'm telling you mama yangu, wallahi nawaapia. The way tunavyocheza bado vitu vichache tu sana pale mbele kokote.
Hapa Jamhuri au ugenini?
Lakini niseme tu kwamba kwenye uwanja huu nilisema 2026 hakuna timu itaondoka na alama tatu hapa. Sijui unanielewa vizuri. Hakuna. Yule hawezi kusogea hapa, amekaa mbali kwa sababu anajua anachokiongea na anakielewa. Kwa hiyo kwenye uwanja huu hakuna timu itaondoka na alama tatu, timu yoyote, hata ikija Real Madrid.
Bwana Chama na Marouf Tchakei mmewadhibiti leo.
Ni wachezaji wa kawaida, wa kawaida sana, wachezaji wa kawaida mno mno. Sijui umenielewa vizuri. Wewe umemwona Munganga pale katikati, umemuona Salminioza, mchezaji bora.
Chama na Tchakei ni wachezaji wa kawaida.
Wangechukua mchezaji bora, mbona hajachukua? Matokeo moja moja dakika 90. Kwa nini mchezaji bora akachukua Salminioza?
Sema uwanja ulikuwa unawasumbua kidogo.
Uwanja gani bwana? Wanatoka Ulaya, Singida kuna uwanja wa kuponda uwanja huu bwana? Hamna chochote. Wachezaji wa kawaida sana, mimi nakwambia. Wachezaji wazuri wanapatikana kwenye timu yoyote. Alafu mchezaji mzuri unamuona kwenye mechi ngumu kama hii. Ukiona hajafua dafu ujue hakuna kitu. Sasa paka mpira patu papatu ndio uje useme una wachezaji wazuri bwana. Tuwe wa kweli. Dodoma Jiji ni wachezaji wazuri, wachezaji wa kisasa ambao umeona mpira mzuri na nini, lakini ndio hivyo matokeo hayakuwa mazuri.
Bwana jana alisema Masanza wana quality kuliko nyinyi.
Ingeonekana leo labda quality nani? Quality store. Quality store sawa, ila quality player hawana. Quality player angeonekana leo.
Leo hajaonekana.
Dodoma Jiji ina quality. Tulikuwa na upepo mbaya 2025. Haukuwa mwaka mzuri. Nielewe kitu kimoja. Tumemaliza ligi msimu uliopita 2025 2024 tukiwa kwenye nafasi moja kucheza playoff. Vibaya, yani tusifichane. Tumemaliza mwaka tukiwa nafasi ya pili kutoka chini. Tumeingia mwaka mpya 2026. Mechi ya kwanza ndio hii dhidi ya Singida. Pata matokeo mazuri, dakika za namna gani pale katokea lililotokea, tumekwenda tumegawana alama, lakini niwahakikishie mashabiki wetu timu wameiona, wameifurahia, ndio maana wamesikitika, lakini wamesema waongea na wachezaji, wape pongezi, tutarudi tena tarehe 22. Yeah, asante sana.